Mambo, naitwa Nina. Karibu leo ujifunze masuala ya saikolojia. Na sitaki kukuambia mambo mengi leo, nakuambia machache sana. Sana sana ni kukutia moyo na kukukumbusha kuhusu maisha yako. Maana yake, katika maisha haya, ni rahisi mtu kusahau uwezo wako, ni rahisi kujisahau na kuwa bize kupambana kuyatengeneza maisha yakae kwa staili fulani ambao unafikiria kwamba ni sahihi zaidi kwako. Na hata huo usahihi ambao unaufikiria bado umeusikia kutoka kwa watu au umeuangalia kwa watu wengine, kwa hiyo ukaona kwamba huo ndo usahihi zaidi na wewe unatamani utokee kwenye maisha yako. Au maneno mengi ambayo umeyasikia, mfano kwenye masuala ya mahusiano, vitu vingi ambavyo unavisikia, mfano jinsi mwanaume anavyotakiwa kumtendea mwanamke au mwanamke jinsi anavyotakiwa kumtendea mwanaume, staili mbalimbali za jinsi ya kufanya mapenzi ya dumu na mengine mengi. Hivyo vitu vyote vinakuwekea hali ya ugumu, hali ya kupambana, hali ya kuhangaika sana ili kurekebisha hayo mambo yakae vizuri kwenye maisha yako. Sasa mimi nataka nikukumbushe kitu. Hujajiumba, hujayaumba maisha, hujayaumba mapenzi. Na kitu kikubwa sana ambacho nataka leo ukijue ni kwamba wewe hutengenezi chochote kwenye haya maisha. Wewe uko hapa kwa ajili ya kuyaishi, kuya-experience na kuya-enjoy kama yanavyokuja. Na tunajua kwamba maisha yana pande nzuri, yana pande mbili. Kuna upande mzuri na upande mbaya. Yote hayo lazima tuyaishi. Changamoto pia ni sehemu ya maisha, zinakuja. Ni lazima uweze kuziishi na uweze kuzishinda. Manake ili uwe na amani, uwe na utulivu na furaha, inabidi uzishinde changamoto. Lakini hakuna sehemu ambako umepewa ahadi kwamba hautakutana na changamoto kwenye haya maisha. Changamoto zipo. Tumekuja, tumekuta waliokuwepo, wameishi kwa changamoto, either ndio nature au zimetengenezwa na waliokuwepo kabla yetu. Kuna system wamezitengeneza ambazo zimeleta changamoto duniani na sisi tunazipitia, lakini ndio uhalisia uliopo kwamba system zilivyokaa zinatushape tupitie kwenye changamoto. Lakini hutakiwi kuhangaika sana kurekebisha vitu. Unatakiwa saa ingine utulie tu na uangalie mambo yanavyoenda. Kuna mtu mmoja aliongea jambo la msingi sana ambalo pia natamani kushare na wewe uelewe. Alisema kwamba, alikuwa anauliza kama swali kwamba je, wewe hapo ulipo unatumia nguvu zako mwenyewe kufanya mchakato wa upumuaji? Yaani wewe mwenyewe uko busy umefocus kupumua, yaani kuvuta hewa na kutoa nje, au ni kitu kinachotokea automatically? Akauliza tena, je, wewe ndo unayetengeneza kila kitu kwenye mfumo wako wa chakula? Yaani unapokula chakula, kinapoenda, kinavyojidigest, mpaka kinapokuja kutoka chenyewe na kingine kinachukuliwa, kusambaa kwenye mwili, kwenye damu. Je, ni wewe upo busy unachakata kwa mkono wako, kwa akili yako, au ni digestion system yenyewe inafanya kazi? Yaani mfumo wa umeng'enyaji chakula wenyewe ndio unaofanya kazi kwa ajili yako. Akasema vipi kuhusu ini, figo? Mfano ini inavyochuja sumu. Je, ni wewe ambao unakuwa unalikumbusha kwamba sasa hivi chuja hiyo sumu, angalia iko chakula kichuje vizuri, au ni mfumo wenyewe unafanya kazi kwa ajili yako? Kwa hiyo akasema kwamba ukiangalia kwa makini ni kwamba kila kitu ndani ya mwili wako kinafanya kazi chenyewe kwa ajili yako. Vitu vinafanya kazi ili wewe na uhai, uwe salama, uwe na afya. Moyo unavosukuma damu, yale mapigo yanavyofanyika ndani yako ya moyo, sio kwamba wewe ndio unayo control, ni system zenyewe zimejitengeneza ndani yako. Yaani toka uko umeumbwa, system zimeumbwa kwa ajili ya kukusupport wewe uweze kuishi na kusurvive vizuri. Kwa kama mifumo yote ya mwili Mwili wako inafanya kazi yenyewe. Huhitaji kuhangaika sana kutaka kurekebisha vitu kwenye maisha yako. Yaani kuna vitu ambavyo unaona kabisa unavipambania ili kuviweka sawa. Unatakiwa urelax kama vile ambavyo una relax, unakula chakula, unakimeza, then you don't care nini kinachoendelea huko ndani. Unaachia universe, unamwachia Mungu mwenyewe aendelee na procedure. Na wala si issue ya kusema unamwachia Mungu, maana ni jambo ambalo toka mdogo umelizoea kwamba wewe unafanya kwa sehemu yako tu, ukishamaliza ile sehemu yako hata haufikirii, unaachilia, hufikirii kuhusu nini kitakachoendelea mbele ya safari. Pia huyo mtu alisema kwamba vipi kuhusu dunia? Je, ni wewe unaizungusha dunia au binadamu kwa umoja wetu tunaunganika kuizungusha dunia, izunguke vizuri, tupate majira, mchana, usiku, kiangazi, masika, au ni system yenyewe imejitengeneza hivyo kwamba dunia inajizungusha, inazunguka jua yenyewe, nyota zinakuwepo, usiku unaingia, ni system ambazo tayari zimewekwa. Kwa hiyo akaelezea vizuri kwamba ukiangalia kwa utulivu sana jinsi maisha yalivyo, utaelewa kwamba wewe umekuja tu kukaa duniani na kuenjoy. Yaani uenjoy jinsi dunia inavyojizungusha, jinsi mambo yanavyofanyika kwa ajili yako, jinsi mifumo mbalimbali ya mwili wako inavyofanya kazi kwa ajili yako, lakini inabidi pia ukumbuke kuhusu fikra zako kwamba uweze kujua wapi pa kuzicontrol, maana zenyewe zipo tu wazi. Saa ingine zinaweza kukupeleka ukaanza kufanya vitu ambavyo hutakiwi kufanya, hutakiwi kuhangaikia sana. Unatakiwa vitu vingine unaviacha, una relax, usifight zaidi. Maana jinsi unavyopambana, unapambana na nature. Unapolazimisha kwamba hii kitu lazima kikae sawa leo, wakati nature yenyewe jinsi ilivyojitengeneza ni kwamba hilo jambo lako linahitaji siku 3, linahitaji wiki, linahitaji mwezi upite ndio likae sawa. Kwa hiyo unavyotumia nguvu unavuruga zaidi, unafanya linazidi kuwa baya zaidi, unazidi kufanya changamoto iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo saa ingine inabidi urelax, ukae katika uzuri, utulize akili yako, ukae kwa kupoa na kuachilia, kuamini kwamba mambo yatafanyika kwa ajili yako. Kama vile ambavyo mifumo mingine ya mwili inavyofanya kazi, ulimwengu tu jinsi ulivyokaa, maisha yalivyokaa, jinsi ulivyokuja duniani na kila kitu, process nzima, mambo yanavyoenda, ambavyo wewe huvicontrol, vinakuwa controlled na Mungu mwenyewe au universe yenyewe au maisha yenyewe yanaenda jinsi ambavyo kwenye order maalum, kwenye utaratibu maalum ambao umepangilika. Basi na wewe vitu vingine achilia, usiumize kichwa sana, especially vile vitu ambavyo havina majibu, ambavyo unajiuliza maswali sana, unataka kujua kama unapendwa au hupendwi, unataka kufanya majaribio ya kutaka kumtega mtu kujua yukoje, atafanya nini, na umeshafanya muda mrefu, lakini unaendelea kuforce, unaendelea kung'ang'ania, unaendelea kupambania, hutaki vitu viharibike. Saa ingine vitu vinakuwa vimetengenezwa kuharibika ili viumbike tena vizuri, au viharibike ili vije vingine vizuri, au vije sahihi zaidi, au vije katika hali ya ubora sana. Kwa hiyo unapoforce, maana unang'ang'ania kwenye ule ubaya uendelee kudumu muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kuachilia mambo, kuamini maisha, kuamini kwamba vitu vitakaa vizuri, na ukumbuke kwamba kila kitu kinaenda kwa order, kwa utaratibu maalum, na asilimia kubwa zaidi ya vitu, yaani inawezekana tuseme tu asilimia 99 ya maisha yako huya control wewe. Huya control wewe. Maana kitu kimoja kikifeli ambacho kinajicontrol chenyewe au kinakuwa controlled na Mungu na maisha, huwezi kufanya vitu vingine vyote. Mfano tu hapo, mfumo tu wa labda figo zikasumbua tuseme, ambazo wewe huzicontrol wala hujui zinafanana vipi figo zako huko ndani, lakini zikifeli wewe mwenyewe umefeli. Yaani unaumwa, unakaa hapo, huwezi kufanya chochote.
Kwa sababu ya kitu kimoja tu. Je, vikifeli vingi? Je, dunia na yenyewe ikisimama ikashindwa kuzunguka? Yaani maisha hakuna. Kwa hiyo maisha yako kwenye hii network kubwa, yameshikilia vitu, yamekushikilia na wewe. Wewe unachokifanya ni asilimia 1 tu, asilimia ndogo sana. Kwa hiyo huhitaji kujipa trouble sana, kuumiza kichwa sana kwa ajili ya vitu vidogo. Hata kama ni vinakuumiza, yani vinakuumiza kichwa kwa sababu unavifanya ni vikubwa, lakini ni vitu vidogo. Kuna vitu vikubwa zaidi ambavyo maisha yenyewe yamevishikilia na yanaviendesha viende vizuri ili wewe uwe hai, uwe salama, uwe mzima, uwe na afya, uamke, ufanye vitu vyako vingine vingine. Kwa hiyo hii ni ilikuwa tu kukukumbusha kwamba usijichukulie poa, usijisahau, usijione kwamba wewe una shida sana, usione kwamba wewe upo kwa ajili ya kucontrol vitu kwenye dunia viende vile, yani wewe unavyolazimisha viende. Ukumbuke kwamba asilimia kubwa sana ya vitu kwenye maisha yako vinajicontrol vyenyewe, au vinaongozwa na Mungu, au vinaongozwa na maisha. Maisha yanavicontrol viende jinsi ambavyo na inafaa kwa ajili yako wewe. Vitu vinafanyika kwa ajili yako wewe uweze kuenjoy. Kwa hiyo kumbuka kila wakati kwamba vitu vinafanyika kwa ajili yangu mimi kuenjoy. Ukijikuta una huzuni, una mashaka, una wasiwasi, jikumbushe kwamba vitu vinafanyika kwa ajili yako wewe ili uweze kuenjoy. Kama una mashaka maisha yako ya mahusiano yatakuwaje, kumbuka kwamba vitu vinafanyika kwa ajili yako ili uweze kuenjoy. Hiyo imani iwe kubwa kwako, iendelee kukua wala usiiache. Itakufanya uweze kuattract vitu vizuri zaidi kwenye maisha yako. Vitakufanya ukae kwenye nguvu positive, kwenye energy ambayo ni nzuri, kwenye kujiamini, kujikubali, kujipenda, kujiinua, kwa sababu tu ya kuwa na mawazo mazuri ya kuamini kwamba vitu vinafanyika kwa ajili yako wewe. Vitu vizuri vinafanyika kwa ajili yako. Basi, hadi wakati mwingine, kama hauja subscribe channel yangu, basi subscribe. Like hii video ili iweze kufika mbali. Share na rafiki zako na watu wengine ambao unadhani itawafaa wakisikiliza. Vile vile gusa kengele ili nitakapo posti tena uweze kugundua, lakini pia weka comment yako hapo, niambie unataka niongelee kuhusu nini, au niambie kama umependa video, sema chochote, ningependa kukusikia. Mpaka wakati mwingine, chao.